Hatimaye siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu zaidi imewadia. Siku hiyo ni siku ya sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Tiffah. Tiffah alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8, lakini hakupata nafasi kufanya sherehe kubwa kutokana na timetable zao wote kuwa busy. Diamond alikuwa busy pamoja na Zari the Boss Lady alikuwa busy. Lakini wamesema this weekend kita happen nchini South Africa SA. Diamond Platnumz pamoja na familia yake yote wataenda South Africa kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii hapo ya birthday. Na sasa hivi Zari the Boss Lady yupo nchini Uganda, amekaa huko zaidi ya wiki moja. Alikuwa kwenye Miss Uganda 2018 na baadaye Zari the Boss Lady akaenda nyumbani kwao kusalimia, kama tulivyoona picha mbalimbali zinazomuonesha Zari the Boss Lady akiwa kwenye kaburi la mamake mzazi ambaye alifariki mwaka jana. Basi Zari the Boss Lady pia ataungana na team Diamond Platnumz na wote familia ya Diamond Platnumz kwenda nchini South Africa kwa ajili ya sherehe hii hapo inayofanyika this weekend. Lakini kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kama kila mgeni atalala kwenye chumba cha wageni kwenye nyumba ya Zari the Boss Lady, vipi Diamond Platnumz atalala wapi? Na jibu ni moja tu, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady watalala chumba kimoja. Na ikumbukwe kuwa Diamond Platnumz na Zari waliachana toka mwezi wa pili tarehe 14 2018. Ni zaidi ya miezi 5 hawajaonana. Unategemea ni nini kitatokea baada ya Diamond Platnumz na Zari kulala chumba kimoja? Mimi ni Hansi David, utatupia hapo chini comment, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa story na habari za kila siku.